Na nakwambia kabisa lazima tuwafunge goli 3. Na tusipowafunga mimi mke wangu namwacha.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kwa jina anaitwa Saibaba.
Saibaba. Saibaba nani?
Saibaba hivyo hivyo.
Saibaba. Okay, Saibaba, tumesikia, I think ni jana tumesikia Haji Manara ambaye ni msemaji wa Simba amekuwa akiongea kwenye baadhi ya media, anasema Yanga ni watu mnatumia nguvu sana, eh? Ni kama nawasema vibaya hivi kwamba mnatumia nguvu sana, ni hamna mpira, of course hamna mpira mzuri, na ametoa angalizo kwamba hataki muwaumize vijana wake sababu anaelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Unaongeleaje swala hilo?
Unajua siku zote mfamaji hakosi kutapatapa. Kwa hiyo Haji Manara ni mtu ambaye anatapatapa. Anatafuta sababu atakazoambiwa mashabiki zake pindi atakapofungwa. Sisi Yanga tumkamii mtu. Hatucheze mpira wa nguvu, sisi tunacheza mpira. Sisi ndio wenye nchi hii bwana. Sisi ndio malegend wa Tanzania katika soka. Haji Manara nani bwana? Simba sisi ndio tumemuinua. Simba ni timu ndogo sana ambayo huwezi kushindanisha na Yanga kaka. Yanga ndio timu kubwa. Kwa hiyo yeye anatafuta njia za kuwaambia mashabiki zake pindi atakapofungwa ili wasiwe na pressure. Ila tarehe 8 hiyo kipigo kiko pale pale.
Naona unajihakikishia sana kipigo. Ukifuatilia matokeo yenu ya hivi karibuni kidogo hayajakuwa mazuri, mmepigwa na Azam, pia Simba hao hao wamewashusha kileleni huku wakiwa na michezo yao mikononi. Unahisi sio hiyo sababu ambayo inamfanya Haji Manara aweze kuongea sana?
Unajua siku zote mkubwa huwa anateleza. Sisi tumeteleza tu bahati mbaya. Ila sio kwamba eti Simba anaweza kutufunga sisi. Simba kutufunga sisi hawezi kaka. Maana Zanzibar tulimfanya vibaya. Sikumsikia Haji Manara akiongea kitu chochote. Alikaa kimya. Sasa hizi siku mbili tatu nimemuona kelele zimekuwa nyingi sana kaka. Sasa hivi sisi hatucheki na nyani. Tunapiga sasa hivi kila tunayekutana naye. Tena huyo Simba ndo tunamnaye kweli kweli. Hiyo tarehe 8 hatucheki na nyani kaka.
Haji Manara, ukiongelea swala hilo la Kombe la Mapinduzi, Haji Manara alisikika akisema kombe hilo kulipa mkazo sana kwa sababu wenyewe wako kimataifa zaidi. Unaliongeleaje? Na hii unahisi atakuja na excuse sababu labda kwa jinsi mlivyojiandaa, eh?
Ujue Haji Manara yupo kama mwanamke aliyeachwa. Mwanamke aliyeachwa hakosagi maneno, hata umtendee nini, hata umnunulie hama. Siku kimwacha tu. Mwanamume gani wewe? Ulikuwa unanitesa, eh? Ulikuwa unipe hela kula. Ndivyo alivyo Haji Manara. Hata kesho kutwa tukimfunga utasikia atakachokiongea. Haishiwagi maneno yule.
Kwa una uhakika Haji Manara hatoishiwa, lakini ana uhakika sana na hii mechi. Udhani kama unahitaji kitu fulani hapo?
Yani unajua swali lilopo ni sisi ni ushindi tu. Ni ushindi. Na niwaombe madaktari wa timu ya madaktari iende upande wa jukwaa la Simba kwa sababu najua watazimia sana, hawataamini kitakachotokea. Waende jukwaa la Simba kule wajiandae tu kuwapa watu huduma ya kwanza kwa sababu watakuja na miemko mikubwa sana.
Kwa Simba hii ambayo ina rekodi nzuri sana kombe la kimataifa, I mean Africa.
Afrika kwenye hapa si
Naongelea CAF wako vizuri, umeona wameongoza ligi na sasa hivi ratiba imetoka kuelekea nusu finali, I mean robo finali. Unaliongeleaje hili? Uogopi?
safari ndio ishaisha. Yaani pale ndio mwisho wa reli Kigoma. Wa South Africa ndio mwisho tena, biashara ishaisha. Na mimi nikuhakikishie sasa hivi sisi kama mashabiki wa Yanga bingwa tunabeba na Simba anafungwa. Yaani hivyo vipolo vyake vyote ataharibu tu.
Unajua inahitaji nguvu nyingi sana ili mshinde au ili kumdondosha Simba. Unajihakikishia nini? Ukiangalia kama mechi inayofuata wao wameahidi kwamba watawapiga. Kwa hiyo ina maana ataendeleza rekodi mbaya kwenu. Vipi, umejiandaje kwa hili?
Kwanza mwandishi wa habari mkate kauli. Sisi na kukutana na Simba, sisi hatuna rekodi mbaya. Wao ndio wana rekodi mbaya. Sisi tumemfunga Simba mara nyingi.
Namaanisha kwa sasa hivi kwa michezo mingine mbali ya Simba na Yanga. Of course hapo mmekuwa mkikazia sana kwenye mechi za Simba na Yanga. Sijajua mnaona hata Yanga mkiwa vibaya, lakini ikifika kwenye mechi ambayo ni Kariakoo Derby mnakuwa mnajipanga sana. Kwa nini hiyo nguvu msitumie na michezo mingine ya nyuma huku kuwagaragaza mfano wa Lambalamba, wa Azam na vitu kama hivyo?
Ndio maana nikakwambia kwamba Mtu mzima uteleza, sisi tuliteleza, sio kwamba tulivyofungwa na Azam kwamba tukirudia game tunaweza tukafungwa tena. Ile ni bahati mbaya tu imetokea, ila sio kwa Simba. Simba sisi ni mtoto wetu, tunamfanya tutakavyo, tunampakata, tunamnyonyesha. Sisi Simba ni mtoto wetu, hawezi kutusumbua kaka. Wewe njoo tu, natakutafuta pale uwanjani Mbengo TV.
Of course itakuwa njema zaidi. Maswali mengine nimechoka. Nimeshindwa.
Wachezaji naona sasa hivi Ninja amekuwa ni
Wachezaji. Wachezaji wenu unaongelea kwa sasa hivi.
Apange kikosi chake
Okay.
Nitaongelea tu kikosi afu na wachezaji ambao mimi naona hawa wasikicheza naweza katuangusha.
Sawa, twende kazi.
Ndugu, umesema of course kikosi chako unakionaje na unakiongeleaje kikosi chako kuelekea mechi ya Kariakoo Derby?
Kikosi kiko vizuri. Vijana wana hamasa, japo mechi iliyopita tumepoteza, ila hamasa ni kubwa sana, kubwa sana.
Na wachezaji gani tuone, tupangie safu kidogo, labda safu ya ulinzi, midfield pale na strikers. Ni nani unaona akiwepo pale mtaua zaidi? Licha ya kushinda tu mtapata ushindi mnono, eh? Kuna rekodi zenu mmekuwa mkipiga magoli mengi mengi. Hiyo vipi, mnajipanga vipi kuendeleza? Na vipi mmeipanga vipi kikosi chenu? Uona nini maoni yako?
Kikosi bwana, sasa hivi namuona kocha wetu mpya ameanza vizuri. Mwamnyeto atapumzika, ataanza Ninja na Minemolo. Upande wa golini atakaa Shikalo, maana huyu Metacha sisi wanayanga hatuna imani naye kwanza. Amekuwa ni ndumila kuwili, ni kama kinyonga. Na upande wa katikati hapa Haruna atatuacha. Sisi Haruna hatumuelewi kwa sababu kuna mechi moja Haruna alikuja kucheza hapa nyumbani. Alikuja na timu yake ya Rwanda kule, aliongea maneno machafu sana kuhusu Yanga. Kwa hiyo sidhani kama mechi hiyo atacheza, na sisi mashabiki hatutaki acheze kwa sababu atatufungisha. Hata mechi iliyopita Azam yeye ndo kachangia goli sisi Yanga kufungwa.
Kwa maana hiyo nahisi kama Haruna atauza mechi, na ukiangalia ashaye kuchezea wekundu wa Msimbazi Simba.
Haruna ni muuzaji, sisi watu tunamuita anabeti. Yule anaweza kabeti yule. Kwa sababu hatuna imani naye. Unajua mtu ukishakuwa huna imani naye huwezi kumwamini. Kwa hiyo sisi Haruna hatutaki aanze mechi hiyo. Mbele kama kawaida waanza kuna Sapong, wale ni watu ambao wamekuja kufanya kazi. Hawezi kuwa na umamluki mamluki kwa sababu wale soka la bongo hawalijui sana. Kwa hiyo ushindi upo na sisi Simba tunamshusha na Haji Manara apunguze huu.
Je, uogopi kikosi cha Simba sababu pale katikati akiwepo Morrison mzao kwa Kera na mmekuwa mkimlilia sana. Hiyo unaiongeleaje? Of course kuna kina Morrison, kuna Chama na wengine wakali wengi, kwa mfano kina Luis Mosquin na wengine wengi, Konde Boy.
Kwanza ngoja nikate kauli. Ujue hii mechi Morrison amekamia sana. Sasa kitakachomkuta yeye, mashabiki wa Simba watashangaa. Kwa sababu ameongea sana Yanga wasiete timu. Morrison ni nani katika mpira huu? Sisi wenyewe tumemchukua huko, alikuwa hana hata timu, alikuwa kaachwa. Morrison amekuja Tanzania kama mchezaji huru. Hakuna mtu aliyemnunua kutoka South Africa kamleta hapa Tanzania. Sisi tumemchukua mchezaji huru, tumemleta hapa, ndo kacheza cheza vimechi na alivyowafunga wale mabwana zao, basi nao ndo wamemchukua.
Lakini ukimwongelea Morrison, mechi zilizopita kama haja assist basi anashinda. Kila mechi ambayo amekuwa akihusika basi lazima ahusike kwenye upande wa goli. Uogopi hilo?
Unajua sasa mechi ni mechi za mauzo, mechi za mauzo Morrison lazima acheze. Sasa mechi ambayo haina biashara atacheza nini Morrison? Sasa naruka ruka tu kama chura. Wewe ukiangalia kama wale waliofungwa juzi wale Kagera, pale kuna watu wa Simba wengi sana. Kwa hiyo mechi mimi mwenyewe niliangalia kwenye TV kipindi cha kwanza, cha pili nikazima, sikutaka kuangalia tena. Kwa sababu nilijua hapa biashara inakufanyika.
Sio kwamba kwa sababu ulikuwa unaona mpira wanacheza mpira mzuri na wewe obvious ulikuwa upande wa Kagera.
Hakuna. Wewe ukitaka kuangalia kwamba Simba asiponunua mpira acheze, angalia mechi ya Prison. Wapo 9 walihangaika sana. Kile ndio kwa kipimo tosha. Sasa sisi tarehe 8 mwezi wa 5 tunamtoa mwali ndani. Tunamtoa mwali ndani mbichi. Kwa hiyo niwaombe tu mashabiki wa Simba waje na matokeo ya kufungwa, wasije na matokeo ya kushinda.
Unajua Mo tajiri wa Simba ni mtu wa kuahidi donge nono kwa ushindi wa Simba. Uone kama hii inawatia hamasa sana. Vipi nyewe kuhusu GSM?
Mo mjanja mjanja tu bwana. Mo ana hela bwana. Wewe mtu mwenye hela akitoa 200,000 anajisifia, oh mimi na hela. Mbona kina GSM wakina nani huko, wakina Balesa wanatoa hela na wasemi. Yaani Mo yupo kama wasanii wa Bongo Movie tu. Wakitoa shilingi 10,000 wana mimi na hela. Mo ana hela. Mo ana hela ya kubadilisha mboga tu, labda kula maharage na mchicha. Hela hiyo nayo. Sio kwamba ana hela kusema kwamba watu wakae wamwangalie kwamba Mo ana hela. Mo hela hana.
Lakini ndo imekuwa ikiwapa hamasa na hiyo Haji Manara of course ameiongelea kuelekea mechi ya tarehe 8. Mimi nadhani au wewe unasemaje?
Kama kawaambia basi itakuwa ni jambo la heri, ila hiyo ahadi aliyowapa ni ya uongo kwa sababu watafungwa. Watakufungwa kwa pale pale, hata kama akiwaambia atawapa milioni 10 10, kufungwa kwa pale pale. GSM amewaahidi vijana hela nyingi sana atawapa. Sio kila kitu mpaka tuongee. Unajua siku zote mwanamume waongei. Mtoto wa kike ndo anaongea kaka. GSM anatoa hela nyingi sana pale kuidhamini Yanga. Ushakumwona hata siku moja anaongea wewe?
Hapana.
Ndio ujue sasa matajiri waongei au Balesa ushakumsikia anaongea?
Hapana.
Ndio hao ndio matajiri. Sasa mtu akinunua barakoa tano kwa wachezaji anakuja kusema mimi na hela kweli jamani?
Unaonekana una uchungu sana na pesa hapo.
Hapana, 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 sina uchungu.
Vipi?
Yaani tu maximum kwamba wewe unamnunulia mke wako kitu unakuja kutamba mtaani. Yeye inaingia akilini kweli jamani?
Anajisifia kwamba anamhudumia na ndo anachokifanya inampelekea afanye vizuri huyo, kwa mfano hiyo timu yake.
Ile timu pale ndio ishafika mwisho na ubingwa hawachukui msimu huu. Ubingwa hawachukui hata kwa nani, hata afufuke Yesu alikoenda huko arudi nani, hawezi kuchukua ubingwa Simba. Simba ni watu wa kutapatapa tu. Na sisi tarehe 7 ndo tunatoa, tarehe 8 tunatoa kwenye reli, tunawapoteza kabisa. Sina shaka na ukuta wangu, ukuta wangu mimi mgumu. Kuna Ninja, kuna Lamine Moro, au vijana watafanya kazi pasavyo. Huyo Morrison mfupi kaka kibiti ataweza kukimbia mbele ya Lamine Moro bwana kaka.
Unafikiri ataimudu speed ya MK14
Sasa yule ndugu yangu yule Kagere mzee kashakuwa mzee.
Meddie Kagere?
Sasa mtu kazaliwa 71 atacheza mpira kaka. Kazaliwa mwaka 71, hebu piga hesabu 71 mpaka sasa miaka mingapi?
Unadhani kuna striker wako watakayeweza kumpita Onyango na wao pale?
Tena hilo swali umeuliza swali gumu sana. Swali zuri sana hilo. Sio gumu, swali zuri sana. Ukiangalia mechi iliyopita Onyango alisamehewa, itakuwa pewa kadi nyekundu. Safari hii kadi nyekundu inamuhusu. Refari atende haki, achezeshe mpira kwa sheria za soka zinavyotaka. Tuone burudani ya kutosha. Si Yanga tunataka tushinde kwa burudani. Sasa tutaki kufunga goli mbili afu alalamike kaka.
Alafu inatokea kwenye mechi za watani wa jadi nyinyi Simba na Yanga kunakuwa na maneno mengi sana. Ikiwemo refa mara sijui kamati ambayo inakuwa inacheza nje ya uwanja anaongelea ndumba ndumba. Hiyo unaliongeleaje? Na nyinyi mmejipanga kwa hilo?
Ukiangalia Ndumba bwana anaongoza ni Simba kwa sababu waishakuja na mapaka, waishakuja na mapanya. Kwa hiyo wao wamezoea, ila sisi kwa sababu mpira tunajua na sisi Simba ni mtoto wetu, tunajua jinsi gani ya kuweza kumfanya. Kufungwa kwa pale pale kaka. Wewe njoo tu na nitakutafuta, nitakupa zawadi.
Of course mwenyewe nakutafuta, labda wewe umebebwa kwenye bachela pale utakapoambulia kipigo.
Wewe.
Of course mimi sio mshabiki wa timu zozote, mimi nipo kati, ila nitaangalia mchezo na nitakuja nitakufuata uniambie.
Wewe njoo utakununua na soda. Wewe njoo. Mimi na uhakika mimi mke wangu ananipigia chakula usiku, asubuhi mimi niko uwanjani na familia yangu kwa sababu si wote ni Yanga, kuanzia babu, mjomba, mama, shangazi, watoto wote ni Yanga. Hakuna mtu ambaye ni Simba. Kwanza kwenye familia yetu kwa Simba wetu sisi tunakukataa kabisa. Huna adabu.
Hii imekuwa ikiwatokea sana pwani watu, mmekuwa mkibeti sana, mara mwingine anaweka mke kwamba akishinda Simba una wasiwasi na hili.
Kama kuna mtu ana hela tuweke. Mimi hata milioni naweza nikae kwa sababu hela ninayo. Kwa sababu timu yangu na uhakika nayo. Sasa kama kuna mtu mbishi asiyekuwa na haya aje, mimi nitaweka hela. Kwa sababu pesa ninayo.
Mimi nakufahamu ndugu yangu, wewe ni mtu wa Kariakoo hapo. Mishemishe zako nyingi zipo Kariakoo. Je, hapa Kariakoo wanaichukuliaje dabi? Wanaichukuliaje mechi hiyo ya tarehe 8? Unahisi nani anapewa nini kubwa? Of course wewe utaongea kama shabiki, ila unaionaje kuelekea siku hiyo ya tarehe 8?
Tarehe 8 nishakwambia mwandishi wa habari ya Mbengo TV, mimi nashinda. Mimi nashinda. Wewe ukiniuliza kwamba naonaje unakuwa unanichanganya. Mimi nashinda, ushindi uko pale pale. Kama kuna mtu akiwafunga tena wakimtaka kumnunua mnunue. Sisi tutawauzia tu kwa sababu wale washazoea bwana. Mtu wa Yanga akiwafunga Simba basi wanamnunua. Sisi tutawapa. Na huyo Morrison huyo tumemweka kwenye sahani.
Okay. Okay.